Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Unajua sanaa ya filamu Tanzania ilianza vizuri sana sana sana. Enzi hizo filamu kama Girlfriend ya marehemu George Tyson na kina Mona Lisa walianza vizuri. Kulikuwa na hizo timu, madirector, maproducer, waigizaji, lakini baadaye mfumo wa kibiashara ukaingia ukaliharibu hiyo soko la filamu. Pale walipochukuliwa waigizaji wakawa ndo maproducer, wakawa ndo madirector, wakawa ndo waigizaji hao hao, hali ikawa tofauti, soko likashuka, Watanzania wakaona wanauziwa mbuzi kwenye gunia. Na tatizo la Watanzania ni lugha, Kiswahili ndio kilikuwa tatizo. Kwa hiyo zilipokuja season alafu zikawa zinatafsiriwa kwa Kiswahili, watu wakaanza kuona kwamba Bongo Movie ni marudio yale yale, tofauti na kazi zingine za sanaa zinazotoka duniani. Sasa sisi huku Zanzibar tulikuwa tuna tatizo moja kwamba hatuna majina makubwa katika film industry Tanzania. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza kazi lazima tumtafute msanii mkubwa wa Tanzania bara, tumlipe ndio tuje kufanya naye kazi. Ikawa inatugharimu sana sana sana. Kwa hiyo tukakaa tukakubaliana kwamba hapana, lazima turudishe mpira golini, tuanze mwanzo. Kwa hiyo wasanii wa Zanzibar wale wachache tukaamua kuanza kusoma sasa jinsi ya utengenezaji wa filamu. Tukaona kuna umuhimu sasa wa kuyatumia matamasha mbalimbali duniani, tukianza na tamasha letu la ZIFF kuhakikisha kwamba kazi zetu tunazipeleka huko, sababu katika matamasha hawaangalii sura, hawaangalii umaarufu wa mtu, wanaangalia ubora wa kazi. Ndio maana umeona Zanzibar tunafanya vizuri sana kwenye matamasha ya ndani na nje, kwa sababu tuliamua kutulia, kuamua kutengeneza kazi kwa kufuata misingi ya utengenezaji wa filamu, tukiamini kwamba hatuna majina makubwa, lakini tuna vipaji vya utengenezaji wa filamu. Changamoto hiyo kubwa, changamoto kubwa sana kisiwa chetu hichi, asilimia wengi wana misimamo na imani za kidini, lakini pia sanaa hii jinsi inavyochukuliwa, hususan wale ambao tunaamini kwamba ni mastaa, staili ya maisha yao wanayoishi haiendani sawia na jamii yetu ya Kizanzibari, ya Kitanzania, hata Kiafrika pia. Kwa hiyo ikachanganywa kwamba sanaa hii ni uhuni. Kwa hiyo sisi kama waigizaji tunajitahidi sana kutoa elimu hiyo ya kuonyesha kwamba sanaa hii tunaweza tukafanya sanaa tukiwa na mabaibu yetu, tukiwa na mavazi yetu, tukiwa na heshima yetu. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini tunajitahidi kukabiliana nazo, tunaenda nazo. Yanatokea mnaanza kazi na mtu, katikati ya kazi ukaambiwa nimekatazwa na familia, mume wangu amenikataza, ndugu wa mume wamesema mume wangu ananiruhusu nikafanya mambo ya kihuni. Kwa hiyo zipo hizo changamoto na tunakabiliana nazo, ni katika kazi, lakini naamini ipo siku wataelewa kwamba mfumo wa sanaa yetu si Zanzibar tunaofanya ni tofauti na kwingineko. Hatupendi kutengeneza kazi ambazo baba, mama na mtoto watashindwa kuangalia. Tunapenda kutengeneza kazi ambayo familia itakaa, itaangalia na itajifunza bila kukerehesha nafsi. Makundi bado yapo. Mimi ndio katibu wa chama cha wasanii waigizaji Zanzibar, na wapo wasanii wa Zanzibar ambao hawakikubali chama kwa misimamo yake, na wapo ambao wanakikubali chama. Sasa wapo wengine ambao hawapo katika chama, lakini wanaona tuliopo kwenye chama na hatua ambazo tunapiga taratibu taratibu, na wenyewe zinawavuta, zinawavutia, wanaungana nasi na tunashirikiana. Kwa hiyo bado makundi kwenye sanaa yetu hii hayafi, kwa sababu sanaa hii ni fedha, ajira, kazi, na hakuna kazi ambayo haina fitna. Ukiona kazi hakuna fitna, ukiona mnafanya kitu kimoja alafu wote mnapendana sana, acha hiyo kazi. Lakini kwenye kazi lazima majungu yawepo, fitna ipo, makundi yawepo, ndio changamoto zenyewe ya kukufanya wewe kama wewe sasa utoke ulipo na usogee mbele. Binafsi kuna tamthilia kubwa sana ambayo sasa hivi naiandaa, karibuni itaanza. Sitosema ni kituo gani itaonyeshwa, lakini tunaandaa kazi moja kubwa sana. Lakini pia chama cha wasanii waigizaji Zanzibar wanaandaa tamthilia yao inaitwa Cheichei, ipo katika hatua nzuri. Kwa hiyo tunakuja kwenye upande wa tamthilia kuonyesha ladha halisi Ya uigizaji, haiba, maeneo ya Kizanzibari. Tunakuja kwenye upande wa tamthilia, na tutakapokuja huko tutakuja tukiwa kama tulivyotoka katika upande wa filamu. Tutakuja na utengenezaji wa kazi unaofuata taaluma ya utengenezaji wa kazi na si kutumia majina ya wasanii wakubwa katika utengenezaji wa kazi. Kwamba tutakapokuja sisi Zanzibar kutengeneza tamthilia, basi tutafata misingi na taaluma ya utengenezaji wa hizo kazi. Tamthilia zetu nyingi zinazotengenezwa Tanzania, watu wamekaa ukumbini, kwenye kochi, jikoni, chumbani, kwenye kochi, jikoni, chumbani. Wenzetu kule wanatengeneza kazi, zile ni kazi kubwa sana. Ukiangalia uwekezaji wa zile kazi jinsi zilivyowekezwa, utagundua ni gharama kubwa sana imetumika. Utagundua watu wenye fani zao ndo walikaa wakatengeneza zile kazi, tofauti na sisi huku. Msingi wa kazi ya sanaa hii, filamu na maigizo na tamthilia, ni andiko. Je, maandiko yetu, hadithi zetu, script zetu zimeshiba? Lakini ukiangalia wenzetu script zao zimeshiba kwelikweli. Ndio maana ukiangalia na wewe wanakuchukua, unaingia ndani ya tamthilia na wewe unaishi nao, tofauti na sisi huku. Kwa hiyo wenzetu wana taaluma, ukiangalia utamkuta mtunzi huyu ana diploma na master na ni professor, doctor wa uandishi, amespecialize katika uandishi tu. Mwingine amespecialize kwenye uongozaji tu. Tofauti na sisi huku, mtu mmoja utafanya kazi 4, 5, 6, matokeo kazi inakuwa haina kiwango, na unafanya kazi 6 ukiwa huna taaluma nazo. Kwa sababu katika tasnia hii ya uigizaji kuna vitengo. Kuna vitengo. Sisi huku tu tunajua kwamba tu mimi ni mwigizaji. Ukiwa mwigizaji basi ufanye kila kitu katika uigizaji. Hapana. Je, tujiulize, Tanzania tuna waandishi wa script waliobobea? Tuna watunzi waliobobea? Tuna makamera person waliobobea? Je, tuna waongozaji waliobobea? Tuna watu wa taa, sauti, mapambo? Utagundua sehemu zote hizo tuna mapungufu, na ndio maana tunachokizalisha pia kinakuwa na mapungufu. Lakini wenzetu wamekamilisha idara zote, na kwa sababu wana bajeti kubwa, wana taaluma kubwa, wana vifaa tofauti na sisi huku. Lakini tunajikongoja, tutafika inshallah.